Coach, you dominated the game. You had the possession of the game, especially in the first half. What do you think took the game away from you?
I think they scored twice when we're one man down. Two times an injury. We're gonna treat the injury outside, and they scored twice. I think if we stay with 11, they don't come back in the game. Then they had a boost for 20 minutes, but we stayed calm on the pitch and off the pitch. And after 20 minutes, we started controlling the game again. I think in the end, with the ball on the post, we could have won it. Okay, unfortunately.
Do you think you had to change the tactics after your opponents got two goals?
I think not, because after 20 minutes, the storm went down and we went controlling the game again. We had again ball possession with some good moments in ball possession. They played with a lot of midfielders today, central especially, to control midfield. But even with one man less in our midfield, we had more ball possession. So in general, I'm satisfied with the play, not with the score, because I think we could avoid the two goals against us.
All in all, was it a 1-point gain or a 2-point loss?
Ukiwa ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimeendelea kuchukua nafasi hapa nyumbani Tanzania, na moja kwa moja umekuwa ukizifahamu ama kuzijua pia kupitia hapa Dream Online TV kila mara, nami naitwa Kevin Novati ndiye ambaye tumekuwa tukiungana mara kwa mara kuletea na uchambuzi huu wa kina kuhusiana na taarifa mbalimbali za kimichezo. Nyota wa Simba wakiongozwa na nahodha John Raphael Bocco huenda huko walipo sasa wanajisonya kutokana na kupishana na fuko la fedha kwa kushindwa kulinda mabao mawili waliyopata mapema dhidi ya Young Africans na mechi yao ya dabi kumalizika kwa sare. Bocco aliingia kipindi cha pili pamoja na wenzake walikuwa wakiongoza 2-0 kabla ya Young Africans kuchomoa mabao hayo kwa kuwafanya wakose mamilioni waliokuwa wamehaidiwa kupewa kama wangeendelea kugawa dozi kwa watani wao wa jadi ambao hawajashindwa tangu mwaka 2016. Karibu sana, hakikisha una subscribe kama bado, na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele kwa sehemu salama ya wale wanaopokea taarifa hizi mbalimbali za kimichezo mara kwa mara. Lakini pia wachezaji 25 wa timu hiyo inayonolewa na kocha Sven van Broek kabla ya mechi hiyo waliahidiwa fedha hizo na mabosi wao waliowakilisha na mtendaji mkuu Senzo Masingiza katika kikao kilichofanyika katika kambi ya timu hiyo iliyopo Mbwenini jijini Dar es Salaam. Mpango ulikuwa ni kwamba kila mchezaji hata kama angecheza dakika moja alikuwa na hakika kupata shilingi milioni 4, huku wale wa benchi ambao walikuwa benchi wakiahidiwa shilingi milioni 2, wakati ambao hawakucheza walikuwa na uhakika wa kuzoa shilingi milioni 1 kama Simba ingeshinda. Kwa hesabu za haraka haraka ni kwamba nyota hao hasa walioanza kikosi cha kwanza kina Aishi Salum Manula, Shomari Kapombe, Humedi Hussein Tshabalala, Teore Santos, Pascal Serge Wawa, Jonas Mkude, Francis Kahata, Mzamiru Yassin, Meddie Kagere na wenzao wengine wamepishana karibu na milioni 70. Kipindi cha pili walioingia walikuwa ni Hassan Dilunga alichukua nafasi ya Deogratias Kanda, Bocco alichukua nafasi ya Kagere na pia wamekosa shilingi milioni 4 kila mmoja kwa wale kilichoanza, huku kina Kakolanya, Gary Michael Rasonyoni, Kennedy Juma, Ibrahim Wajib wao wakipishana na milioni 2-2 kila mmoja, kwani ilikaa benchi juzi kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Moja kati ya pambano lililoshuhudiwa lenye mvuto ambako kiungo Yanga Balama Mapinduzi amesema sikubahatisha kupiga, nilikusudia kutokana na nilikuwa kwenye nafasi nzuri ya kupiga, lakini sikutegemea kama mpira utajaa kwenye nyavu na kumtesa na Aishi Salum Manula. Bao la funga Balama la shuti umbali wa mita 25 iliyofanya mashabiki wa Simba wa mshtumu kipa Manula kwamba alishindwa kujituma kuokoa hatari hiyo. Mapinduzi alifunga bao la kwanza la Young Africans ikilazimisha sare ya bao 2-2 dhidi ya Young Africans katika mchezo wa ligi kuu Tanzania bara uliochezwa mwishoni mwa wiki hii kwenye uwanja wa Taifa wiki iliyopita jijini Dar es Salaam. Balama amesema hakufikiria kama anachofanya kinawezekana, huku akiahidi muda wake kwa ajili ya kupiga mashuti umbali. Ameweza kuendeleza hilo alilokuwa amefanya dhidi ya Simba. Ni moja kati ya matukio ambayo yanaendelea kujitokeza kipindi hichi ambacho timu mbalimbali zikihitaji kufanya tofauti na zikihitaji kufanya zaidi ya pale ambako ziliweza kufanya, lakini hii ndo namna ambavyo Wameweza kupishana na pesa hizo na kile ambacho kimeendelea kuchukua nafasi katika maeneo mbalimbali, lakini kubwa zaidi kukiwa na taarifa ambazo zimeendelea kuchukua nafasi ikiwa ni pamoja na kwa namna ambavyo pambano hilo limekuwa likizungumziwa mitaani maeneo mbalimbali, wana michezo na ambao sio wana michezo wakilizungumzia na kulipa nafasi kila kona kwa namna yake, kwa maana kwamba kutokana na ukubwa wake, lakini pia likiwa haliishi ladha ya kuzungumziwa kutokana na matukio mbalimbali yaliyojitokeza, ikiwa ni pamoja na hili la wana Simba ambao wachezaji wa Simba waliokuwa wameahidiwa kitita cha fedha kushindwa kufikia maadhimio baada ya kushindwa kupata matokeo ambayo yaliwekwa, lakini pia yale ambayo huenda ikawa ni pamoja na namna ambavyo waliweka malengo yao katika kuhakikisha kwamba wanafikia pale waliko palenga. Lakini kubwa zaidi tunatazama kwa kina kuhusiana na pambano zima, lakini pia tumetazama kwa kina kwa siku kadhaa zilizopita kuhusiana na yale ambayo yalikuwa yakitajwa, ikiwa ni pamoja na tukio la penati ambayo lilitolewa na kuweza kupiga pigo hilo Meddie Kagere, ambaye bao la mkwaju wa penati lilofungwa na Meddie Kagere ya Simba liliibua wadau wa soka akiwemo mwamuzi nguli wa zamani Omar Abdul Kadir. Lakini Kagere alifunga bao hilo dakika 43 katika mchezo huo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambao timu hiyo ilitoka sare ya bao 2-2 dhidi ya Young Africans kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Utata penati hiyo umeibua mjadala kutokana na mazingira ya eneo ambalo wachezaji hao walifanyiwa madhambi na Kevin Patrick Yondani Yanga. Mwamuzi Jonesia Rukia aliipa Simba nafasi ya penati baada ya Yondani kumvuta Kagere alikuwa akielekea langoni mwa Young Africans. Kubwa zaidi nyingine ni kwamba kufuatia comeback ya hatari iliyoonyesha Young Africans juu dhidi ya Simba kwa kufunga jumla ya mabao mawili, mechi ikamalizika kwa matokeo 2-2. Wadau wa mashabiki wengi wamemtaja kipa Farouk Shikalo kutibua mipango ya mashabiki wa wadau hao. Wamesema kunako kipindi cha kwanza kulikuwa kosa kosa kadhaa zilizofanya langoni kwa Young Africans ambazo pia Shikalo alikuwa mhimili mkubwa. Kipa huyo ambaye ni raia wa Kenya aliokoa michomo kadhaa ambayo kwa umahiri wake ulisaidia kuweza kuiokoa Simba Young Africans kukumbana na kipigo. Wengi wameeleza kuwa isingekuwa yeye ingewezekana Young Africans wangeweza kufungwa kutokana na Simba walitawala sehemu kubwa ya mchezo huo kuliko wapinzani wao. Hili ni ambalo limejiri ni ambalo pia limefaa kulitazama kwa kina katika pambano hili, lakini kubwa zaidi tukiona ni kwa namna gani ambavyo inawezekana kila mtu akalitazama pambano hili kwa sura ya tofauti, lakini pia kwa aina nyingine kama mchezo ambavyo ulifanyika, lakini kwa kiasi kikubwa tukitazamia kwa namna ambavyo Simba baadhi ya wachezaji walipishana na kitita hicho cha fedha ambacho kilitolewa na uongozi wao katika kuhakikisha kwamba wanahamasisha na kuweza kuiweka sehemu salama klabu hiyo, lakini pia baadhi ya wachezaji wangepata fedha hizo ambazo nimekuambia, kama ambao walishiriki kwenye mchezo kila mmoja angepata milioni 4, lakini kama ulikuwa bench milioni 2, kama hujacheza kabisa milioni 1 1. Kwa hiyo ambao walicheza walipishana kama na milioni 70 hivi, kitu ambacho kwa kiasi kikubwa kiliwaweka Simba na huenda ikawa pia ikawatesa kwa sababu ya kukosa kiasi kikubwa cha fedha ambacho walidhani kama kingepatikana huenda kingetengeneza namna ya tofauti ya namna ya maisha, lakini pia pesa ambayo huenda pia ingewatengenezea mazingira mazuri kuelekea kunako Kombe la Mapinduzi ambako leo wanacheza na Zimamoto, na ni moja kati ya mchezo pia ambao unasubiriwa kwa hamu na mashabiki wa soka hapa nchini kuweza kuona wataanzaje Simba kunako Kombe la Mapinduzi, ikitajwa kwamba amesafiri na wachezaji kadhaa, lakini mchezaji pia alisajiliwa hivi juzi hapa, namzungumzia Miquissone, namzungumzia Luis Jose Miquissone, naye pia amesafiri na kikosi kuelekea huko Pemba, na mchezo wao utacheza wa kwanza dhidi yao na Zimamoto, ambako ni mchezo pia unaotazamwa kwa kina kuona ni kwa namna gani ambavyo wana uwezo wa kutumia pambano hilo kati ya sehemu pia kuweza kufanya marekebisho, lakini pia kuwapunguzia maumivu mashabiki zao ambao wamekuwa na maumivu kutokana na pambano la watani wa jadi ambalo limefanyika na limechezwa, lakini pia wakishindwa kupata matokeo stahiki ambao waliyatarajia na kuyafikiria, ambao kikosi hicho kilifanya mazoezi ya mwisho kujiandaa na mchezo wao wa kwanza Kombe la Mapinduzi dhidi ya Zimamoto Football Club ambayo unapigwa kileo kwenye uwanja wa Gombani pale Pemba. Ni moja kati ya mchezo pia unasubiriwa kwa hamu, lakini pia wakisubiri Simba kuona kwamba ni mchezaji gani anapata nafasi, kama Rashidi Juma ambao amesafiri na timu Je, wanapata nafasi gani kuweza kuonyesha kiwango chao? Lakini kina Erasto Edward Nyoni ambao kupata nafasi kucheza kuna mchezo wa watani wa jadi, lakini pia kina Shibub na baadhi ya wachezaji wengine mbalimbali ambao hawakupata nafasi ya kucheza kunako mchezo wa watani wa jadi. Beno Kakolanya yupo sehemu ya kikosi hicho na amefanya mazoezi kujiandaa na mchezo huo. Yote kwa yote, tutakuwa tayari kuweza kushuhudia pambano safi zuri kwa ajili ya Mapinduzi, lakini pia kuona nani atakaibuka bingwa wa kombe la Mapinduzi. Yote kwa yote, karibu na hii ni nafasi yako kuweza kuchangia ama kuacha maoni yako, nami niko tayari kuweza kuyasoma tu pale ambako nafasi itakuwa ni rafiki. Nikwambie moja kubwa ni hakikisha kwamba una subscribe, na baada hapo andika maoni yako nami nitayasoma. Mimi naitwa Kevin Novati, karibu tena.
Coach, you dominated the game. You had the possession of the game, especially in the first half. What do you think took the game away from you?
I think they scored twice when we're one man down. Two times an injury. We're gonna treat the injury outside, and they scored twice. I think if we stay with 11, they don't come back in the game. Then they had a boost for 20 minutes, but we stayed calm on the pitch and off the pitch. And after 20 minutes, we started controlling the game again. I think in the end, with the ball on the post, we could have won it. Okay, unfortunately.
Do you think you had to change the tactics after your opponents got two goals?
I think not, because after 20 minutes the storm went down and we went controlling the game again. We had to again ball possession with some good moments in ball possession. They played with a lot of midfielders today, central especially, to control midfield. But even with one man less in our midfield, we had more ball possession. So in general, I'm satisfied with the play, not with the score, because I think we could avoid the two goals against us.
All in all, was it a 1-point gain or a 2-point loss?
I think for both it's 1 point win.
Thank you.